Uwanja mkongwe wa Nyamagana ulianza kufanyiwa matengenezo makubwa Oktoba mwaka 2014 kwa halmashauri ya jiji la Mwanza kuchangia dola 118,000 ili kukamilisha thamani ya mradi mzima ambayo ni dola 618,000 za Marekani na fedha nyingine zikitolewa na FIFA. Baada ya uwanja kukamilika na kuanza kutumika, inaonekana tatizo kubwa ni majukwaa ya kuwawezesha mashabiki kuketi na kuangalia mpira bila mushkeli wowote. Joseph Kaasa, afisa uhusiano wa mgodi wa Williamson Diamond uliopo Mwadui mkoani Shinyanga, anakutana na mkurugenzi wa jiji la Mwanza, wakili msomi Kiomoni Kibamba, na kuweka wazi adhima ya kuboresha uwanja huo ambao kampuni yake ndiyo iliyoujenga miaka 65 iliyopita.
Sasa hivi ukiangalia uwanja huu, upichi ambapo wachezaji wanaweza kuchezea mpira, tayari chombo chetu cha FIFA kimetusaidia kuweka nyasi bandia, lakini ni nzuri sana. Ila ili uwanja huu uweze kuendelea kujizalishia mapato ya kujitunza, ni muhimu uwekewe vitega uchumi, kama badala ya kujenga ukuta tu, ni kujenga ukuta ambao utakuwa na vibanda vinavyoweza kukodiwa na kuleta fedha, na vile vile kuongeza idadi ya viti vya mashabiki ambavyo vitaongeza idadi ya watu wanaoweza kuja kukaa humu, na ukizingatia kwamba sasa hivi unatumiwa uwanja huu kwa timu za ligi kuu, basi unaweza ukavutia wananchi wetu wengi wa Mwanza na mikoa ya jirani kuja kuwa wanaangalia mpira kwenye jiji yetu la Mwanza, na mipira yetu ya Tanzania ikapata mahali pengi pa viwanja vizuri na viwango vyetu vikaweza kuinuka.
Mtoni Isaac Gamba, afisa uhusiano msaidizi wa mgodi huo, anasema yapo mambo mengi yaliyowasukuma kuuboresha uwanja huo.
Tulisikia nyuma kidogo huu uwanja ulibidi ubomolewe, hapa patengenezwe hoteli. Tumefurahi sana zawadi aliyowapa watu wa Mwanza Dr. Williamson. Bado wananchi wa Mwanza wana furaha sana na wanaitunza vizuri sana, na sisi kama wawakilishi wa watu wa mahusiano kutoka Williamson Diamonds Limited tungependa tufanye assessment, tuangalie, je, huko mbele hali yetu itapokuwa vizuri zaidi, tunaweza tukaja kuwazidi kuwafurahisha wananchi wa Mwanza kwa kupaweka wapi sawa na kufanya nini ili kuzidi kuboresha kipato kitachokuwa kitaingizwa na huu uwanja.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa jiji la Mwanza, wakili msomi Kiomoni Kibamba, amefarijika kuona Williamson wanaukumbuka uwanja huo.
Nimewaomba tujenge majukwaa sababu wananchi wetu wamekuwa wanapenda mpira, lakini wamekuwa wakisimama dakika 90 zote mechi ambazo zinachezwa, kwa sababu hapa sasa hivi ni uwanja wa nyumbani wa timu Alliance, lakini kama unavyoona pia Azam sema atakuja hapa hapa, lakini timu yetu ya Pamba kwenye ligi daraja la kwanza, timu yetu ya Pamba nayo ni uwanja wake nyumbani, na tuna pichi unaiona ina nyasi bandia. Kwa hiyo ni uwanja mzuri. Kwa hiyo tukipata majukwaa zaidi na jengo hapa mbele la kitega uchumi ambalo fedha zake zinaweza zikasaidia kwa zinauendesha uwanja, sisi tuwashukuru sana.
Uwanja wa Nyamagana ulijengwa na Williamson Diamond na kukabidhiwa kwa halmashauri ya mji wa Mwanza mwaka 1954. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.